Kama tulivyokufahamisha hapo awali ni kwamba tutazungumzia mada moja muhimu tu ya mzazi ambaye aliamua kuweza kumpa mwanawe mali yake kama lile fungu ambalo angependa kumpa mwenyewe kwa mapenzi yake, lakini baadaye akajikuta amefurushwa katika ile nyumba baada ya mtoto kuchukua ile mali ya baba yake ambayo ilikuwa ni yake kisheria. Swali tunauliza, je, ni sawa kwa mzazi yoyote kuweza kumpa mtoto mali yake wakati bado hajafariki?
Manake ukiangalia hiyo video ya huyo mzee anasema kwamba anajuta na anatoa onyo kwa wazazi waliofanya kile alichokifanya,
Naam, lakini pia kuna wakati mwingine kuna mjadala ambao Lulu watu wanasema mzazi anapokuwa amefariki alafu ameandika wasia alafu ndio urathi ugawanywe, familia nyingi wakati mwingine ulaghai wale watoto. Kwa wazazi wengine wanaona kwamba ni vyema niwape kama nipo ili wajue na wasilaghaiwe na mtu, ndio kesho nikiondoka wanangu mali zao ziko sawa.
wajue kila mtu na share yake. Naam, sijui Bi Msafwari, swala hili unalichukuliaje wewe?
Kwa upande wangu mimi nalichukulia tofauti, kwa sababu huyo mtoto unamgawanyia mali yako kabla we mwenyewe haujakufa. Wewe unajua utaishi siku ngapi kwa mfano, ama hata kama ziko nyingi, unamweka vipi huyo mtoto wako? Si utamfanya awe mvivu? Maana huyu mtoto atakapokuwa amepewa pesa aone ziko, atakuwa labda ni mlevi na atakuwa anajua kwamba mi niko na pesa niliachiwa na baba. Sasa saizi kuna shida. Watoto wa sasa wana shida kwa ujumla, hata wale hawajagawiwa. Kuna wengine wanatamani wazazi watakufa saa ngapi ndio wachukue zile mali. Mimi nasema hivi, mlee mwanao katika njia ya kumjua Mungu. Atakapokuwa anamjua Mungu akikua, nikisema hivyo nasema kama waenda msikitini, mshike mkono ukienda naye. Kama ni kanisani, mshike mkono ukienda na mwanao, mfundishe njia. Atakapokuja kufika miaka ya kubadilika, anajua misingi ikoje. Lakini kwa upande wangu, ukimgawanyia mtoto mali ni kama umemfundisha uvivu na hatafanya bidii. Ni kama kumpatia mtoto wa shule pocket money kubwa, hata inashinda yule mwalimu anayemfundisha mshahara. Sasa unakuta kwamba kama yule mtoto utampa pocket money kubwa, huyu mtoto atakuwa, utamjua maisha yake atakuwaje. Wapenzi, kila wakati tunapolea watoto tuelewe kwamba kuna leo na kesho. Kumpatia mtoto urithi, umpe umwambie ni huu, mimi kwa upande wangu naona kama unamharibu, na si kwamba uone kwamba wacha nimuonyeshe mazuri, labda mimi nililelewa kwa shida. Hapana, mwache mtoto naye ajitafutie kama mtoto, si kwamba yeye akae alafu avipate viliundwa. Kujitafutia ni vizuri, mtoto awe na bidii, awe na bidii kuanzia bado ni mtoto, mtoto awe na bidii. Kwa hivyo hata tukiangalia huyu hawa wanaowagawanyia, na kuna wazazi anampa mtoto pocket money kubwa hata kushinda mshahara wa mwalimu. Kwa hivyo nasema tukiwa tunafanya hivyo, hujui kesho atakuwaje na hujui atapata mshahara wa vipi. Kwa hivyo tuchunge na usimpe mtoto. Kama unataka andika wili, kesho kama hauko wagawanyiwe, peleka mahali vizuri, kama ni kwa lawyer ujue kwamba nilipeleka vitu vyangu viko salama. Lakini kusema kwamba wagawanya, ai, mimi naona kwamba ikiwa ngumu kwa upande wangu.
Wajua Rashid, tunazungumzia masuala ya India. Kuna mmoja hapa anasema nyinyi mnazungumzia hapo, lakini hapa Tana River leo kumetokea swala kama hilo, kijana kufukuza wazazi wake akidai ploti ambayo wametaja na jina lake, yaani amewafukuza kwa ajili wame.
Yanafanyika, lakini pia kuna wengine wanakuambia kwamba sio wote, ubora ni umpe kama upo. Wengine wanakuambia ni vizuri, maana pia utamuongoza, lakini shida ni kwamba je, akishashika na akijua ni zake, unaweza kumuongoza? Mtihani. Miriam wa Migomba, sijui unasemaje? Hichi kisa kina pande mbili. Mzee sasa hivi ako nje anasubiri manusura na mtoto anaselelea tuna mali ya baba.
Kwanza Rashidi, nizungumze malezi yetu sasa hivi wazazi si malezi ambayo tumelelewa zamani. Leo watoto wetu tunawalea kwa kusema, nazungumza kwamba mimi natafuta kwa ajili ya watoto wangu. Mtoto linamuingia kwenye akili, kumbe mamangu na babangu wanatafuta kwa ajili ya kwangu mimi. Kwanza hiyo peke yake mtoto anadumaa. Lakini la pili, upendo wa mzazi kwa mtoto tofauti na upendo wa mtoto kwa mzazi.
Hilo la pili. Lakini la tatu, watoto wetu wengi wao hawana huruma. Haya mambo si India, si Kenya, si Tanzania. Leo hii tunashuhudia mtoto ama watoto wanamuua mama yao kwa sababu mama mpaka leo hafi. Kwa nini? Lengo dhumuni ile nyumba waweze kuuza na waweze kugawana. Lakini ukiangalia hao watoto leo hii hawajatengenezewa kwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kimtengeneza mtoto kwenye hofu ya Mwenyezi Mungu itaingia kitu kinachoitwa huruma. Leo hii pia baadhi ya sisi wazazi, nilizungumza mwanzo malezi, wazazi wengi sasa hivi hatuna uwezo wa kumwandaa mtoto. Tunazungumza, tuzungumze ukweli, Rashidi, Lulu, mtazamaji, kwamba wazazi wengi leo hii tunapotafuta hatumwandai mtoto. Kuna watoto leo hii anatumwa na mama yake, nipelekee gari gereji, yuko tayari kupatana na fundi, mwambie mama pesa inayotakiwa ni hii. Na kweli yule fundi anamwambia, yule mtoto yuko tayari kumuibia mzazi wake. Ndio maana nazungumza kwamba watoto hawana huruma, tofauti mzazi. Inafika mahali mtoto huyu tulishindwa kumuandaa, nimemuandaa kwa kusubiri mali zangu, ataniona mimi nimechelewa, itabidi aniue. Na asiponiua, kwa sababu tayari nishamrithisha, anataka kutawala. Kila mtu Rashid, kwenye mali unahitaji utawala. Sa anaona kama ni mzee amechelewa kufa, basi acha nimfukuze. Lakini je, alitengeneza misingi gani mzazi? Nataka nimkumbushe mzazi anayeniangalia sasa hivi. Leo tuondoe kauli natafuta kwa ajili ya watoto wangu. Sema natafuta kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe. Na nukuu, Rashid ulizungumza kitu kwamba unaweza ukasema siweki mali zangu chini ya mwanasheria kwa ajili hata nikidondoka mwanasheria ataweza kuwakabidhi watoto wangu. Lakini unahofia binadamu sasa hivi, ndugu waliotuzunguka kushoto, kulia, mbele, nyuma, wote watu roho zimebadilika. Unasema acha nitengeneze hiki kitu, lakini kumbe unakwenda kujichimbia shimo wewe mwenyewe. Sasa mzazi, ishi, hii ni mali yangu. Mtoto wangu akifika umri fulani, baada ya kuvuka miaka 18, unatakiwa kumuunda na kumtengeneza. Tuchukulie mfano anayetuangalia hapo leo, uliundwa na mzazi wako kwamba toka katafute. Lakini wazazi wa sasa hivi, mtoto amemaliza chuo, hana uwezo wa kumuunda, atasubiri chakula mezani, atasubiri pesa ampe pocket money, atasubiri hata akienda chuo kusoma, hawezi kumtengeneza. Sasa watoto hawa inafika mahali ni wavivu kufikiri. Rashidi, mtu akishakuwa mvivu kufikiri, elewa kabisa maamuzi yake yatakuwa si sahihi. Kwa hiyo mzazi anayeniangalia leo hii, mtoto wako amemaliza shule mpaka leo yuko, amemaliza chuo mpaka leo yuko nyumbani kwako, ana miaka 21. Anasubiri nini? Mtoto leo ana miaka 25, amemaliza chuo, yuko nyumbani. Tunazungumza hivi, angalau katika sheria ya dini kwa mtoto wa kike hawezi kuondoka nyumbani mpaka aolewe. Tunazungumza kwa sheria ya dini ya Kiislamu, lakini sijajua katika imani nyingine. Lakini mtoto wa kiume unamwacha nyumbani afanye nini? Na pia mtoto huyu wa kiume inawezekana yuko vizuri akawa na upendo. Rashidi, wanawake tuna uwezo wa kumbadilisha mwanaume. Leo mwanaume amepewa mali na baba, lakini mimi mwanamke nitajisikia mali za mume wangu ni kwa sababu ya baba yake, na baba yule yupo, ili tutambe tufanye nini? Mimi mwanamke nilishazungumza, shetani wa mwanamke ni mali. Mwanamke nina uwezo wa kumbadilisha mwanaume kwa sababu tumshawishi aweze leo kumtelekeza baba yake. Hiyo ipo. Na hata mtoto wa kike anapojaliwa kuolewa akaenda, mwanaume pia anaweza akamtengeneza, baba yako ni kitu gani, mama yako ni kitu gani. Sasa ifike mahali wazazi tuondoe kauli natafuta kwa ajili ya mtoto wangu ama ya watoto wangu. Mtoto wako amevuka miaka 18, mtengenezee maisha yake na akatafute maisha yake kama ulivyotengenezewa wewe maisha yako na mzazi wako. Na leo hii ukasema nitasimama kutafuta ili sitaki familia yangu ije kuyumba, ije kuteseka kama nilivyoteseka mimi, katika upande wa elimu, katika upande wa kula. Lakini amefika Umri wa miaka 18 mtoe nyumbani wa kiume akatafuta. Una uwezo wa kumpa, mpe, na asikae karibu na wewe. Haya ndio ambayo nilikuwa nayafikiria kwa hili ambalo lilotokea.
Nafikiri Miriam ameleta hoja ya kwamba tuandae mazingira na tuoneshe umuhimu wa kujitafutia, lakini tusiwaoneshe kwamba msiwe na wasiwasi, maanake juhudi ambazo tunakwenda mbio sisi kama wazazi ni kwa faida yenu nyinyi. Inamaanisha wao wanajua hata sisi tukifeli maishani tayari mama na baba wanapambana kwa ajili yetu. Muoneshe kwamba kile ambacho tunapata tutawasaidia kuwawezesha, tuwape elimu bora, muhakikishe mnapata afya njema, malezi mazuri, lakini mna kibarua cha kujitafutia. Lakini kuna wengine wana ile kauli moja, Lulu, naweza kuanza Bi Msafwari anasema kwa vile mimi niliteseka, sitaki wanangu wateseke.
Na wateseke.
Kwa hiyo mimi niko tayari nilichochuma niwaachie wanangu ili waishi maisha mazuri. Kesho nikinyooka nikienda wasitaabike. Je, huyu ana makosa?
Hapo.
Ni sawa ama kwa baba. Maisha nimelelewa ya kutaabika, nimesoma kwa tabu, nimekula kwa tabu, lakini kwamba nataka kumjenga mtoto wangu ili asifikirie mali zangu, lazima nimtengeneze awe mwanaume. Mfano nakupa, kuna dada mmoja yuko Tanzania, anakaa na mtoto wake karibu. Mtoto wake anamwambia, mama, naomba lifti ukiwa unakwenda kazini. Mamake anakwambia sina lifti. Anamwambia mtoto wake wa kiume. Kwa nini? Anasema Mariamu namjenga, hii gari sio ya kwake. Sasa na sisi wazazi, kwa kauli hii kwamba leo mimi nimelelewa kwa tabu, sitaki mtoto wangu apate tabu. Wakati wa shule mpe majukumu yake, chakula mpe majukumu yake, lakini amevuka miaka 18, ana uwezo wa kujua baya zuri, atoke aende. Na kama una uwezo wa kumpa njia, mpe njia, na kama hauna uwezo wa kumpa njia, mpe, mwambie toka nenda, kama nilivyotoka mimi, nilienda kutafuta nikapata, na we toka nenda katafute, ili uweze kupata, usimame na maisha yako, kwa kuepuka haya ya kuuana kila kukicha. Na wazazi tuondoe kauli, mimi nililelewa kwa tabu, sitaki mtoto wangu apate tabu. Ni kitu kimoja kibaya sana, kwa sababu kinamkaa kwenye kichwa chake na anakuwa na hilo. Kwa hiyo hatakuwa ni mvivu kutafuta, hatimaye anaamua kukutoa uhai au anaamua kukufukuza. Lakini kwa kuepuka haya yote yasitokee, wazazi tunapaswa pia kutokuwazima masikio kwa wazazi wengine, kwa sababu hizi sisi binadamu tumepishana katika utafutaji. Kuna mtu amekuwa amekuta mali, yeye hawezi kuadaika, tuongee ukweli Rashid. Na kuna mtu yeye mali hajazikuta, ila amekuta kwa mzazi wake, anajitafuta. Mzazi pia tunapaswa kuweka wazi kwa watoto wetu, tuwatengeneze, tuwajenge. Mwanangu, mimi nimeuza ubuyu, nimesuka nywele, nimeuza ice cream, nimefanya hiki mpaka nilipotoka, nilifanya kazi bure, kazi ya kujitolea sehemu fulani, nikawa nalipwa, nikanunua kiwanja hiki. Yaani mjenge mtoto asikute kwamba kweli amekuta kuna sofa, kuna friji, kuna gari, lakini je, hivi vitu mama amevipataje?
Aha.
Ama baba hivi vitu amevipataje? Ama wazazi wangu hivi vitu amevipataje? Sisi wazazi hatuna hiyo, tuna kauli mbili: sitaki mtoto wangu apate tabu, ni kama nilivyoipata mimi, na mimi natafuta mali kwa ajili ya watoto wangu. Wazazi tuondoe hii, ili tuondoe wazazi kuuliwa, tuondoe wazazi kutupwa, tuondoe wazazi leo hii kuchukiwa na watoto wao. Nimekwambia Rashidi Lulu, leo mama ama baba anaweza kuweka mapenzi kwa mtoto kuliko watoto wetu. Watoto wetu sasa hivi hawana mapenzi na sisi, hasa ambao wamevuka kuanzia miaka 18 kwenda, lakini kuanzia hawa wadogo miaka 9 kushuka chini wana upendo wa dhati kabisa. Huyu kutoka hapa mpaka hapa upendo wake ni kiasi kidogo sana, na ukiona mtu ana upendo mkubwa, huyo elewa amepewa elimu ya dini na akakuzwa. Zamani Rashidi, tukikaa babu anakupigia hadithi ya maisha. Sasa hivi hatuna hadithi za maisha.
Hata moja.
Babu anakuambia sungura alienda, babu yako alifanya hivi, mjomba wako alifanya. Siku hizi hivyo vitu hakuna. Umeenda umemletea mtoto tablet, amechezea, ameangalia, umemwachia TV, ameangalia, hamna kitu cha kumjenga. Na ndio maana nishai kuzungumza Rashidi Lulu, mtoto wa kiume anza kumjenga akiwa na miaka 9, kwa sababu akifika chuo apewe elimu kwamba anakwenda kufanya kazi, lakini baadaye atakuwa na familia yake, atasimama nayo vipi?
Nadhani Miriam amemaliza.
Amezungumza na kuna changamoto nyingi tu sana ameweza Kutupa nafasi ya kufikiri. Amesema tuache uvivu wa kufikiri. Kwa alichotuambia, nafikiri kila mtazamaji atafikiri kwa makini.
Na tungependa kusikia kauli ya Bi Msafwari, lakini tunaarifiwa kwamba muda haunasi, labda tuendelee wikendi ijayo.
Naam.
Ningependa sana nimsikie Bi Msafwari ana yapi ya kusema kuhusiana na mada hii siku hii ya leo. Lakini kuna jambo ambalo nimejifunza na ni kauli ambayo Miriam amesema imenigusa kabisa. Anasema kwamba sisi kuambia watoto kwamba tunafanya haya yote kwa ajili yenu, kumbe huwa tunakosea, tunaona tunawapenda, kumbe tunawaharibu.
Naam. Semi kitu, naitwa Rashid Abdalla. Niweke mahali pema moyoni.
Imekugusa sana. Kwa heri.